Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba ni kusalimia hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika sekta ya siasa, ili tuchanganue siasa hizi kwa pamoja. Hali ya wasiwasi, hali ya taharuki imeweza kutanda katika taifa la Kenya baada ya kupokea habari hii mbaya kuhusu familia ya Odinga, haswa inayomlenga Oburu Odinga. Ni kipi hiki ambacho kimeweza kutokota na kusababisha hali ya wasiwasi kutanda katika taifa la Kenya? Kuna waziri katika serikali ya Rais William Ruto ambaye ni John Mbadi, yuko on a mission kuhakikisha ya kwamba Oburu Odinga ameondolewa kutoka wadhifa ambao anashikilia kama kiongozi wa chama cha ODM, na hata Ruth Odinga waondolewe wote, wafukuzwe katika chama cha ODM. Naomba tumsikize John Mbadi vile anazungumza kwa ukali, kwa sababu sauti yake inaenda kuunda msingi hasa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii, na hii ni habari mbaya katika familia ama kwa familia ya Odinga. Tusikize.
You know, we have a party where someone, because she's sister of a party leader, she thinks she can also order us around. You cannot. We have supported this party. I know Baba has been a very solid leader. We must now manage the transition. Baba is no more. This is post-Raila era. We must be candid, we must be forthright, and we must chart our way forward. You cannot keep us back. Baba said this. Baba did not say this. Where is that Baba now to give us the evidence whether he said or he did not say?
Huyo ni John Mbadi ambaye ni waziri wa hazina kuu humu nchini, ambaye amegeukia familia ya Odinga kabisa. Na kuna mwingine ambaye anaitwa mwakilishi wodi ya Kileleshwa, anaitwa Robert Alai, naye aliongeza uzito kwa kusema hivi katika mtandao wa kijamii, akasema hivi, wacha niseme, ODM must urgently start the process of looking for a stand-in party leader to replace Dr. Oburu Odinga whenever he'll not be able to personally lead party activities. The top ODM leadership will kill Dr. Oburu by demanding that he fly in choppers all the time, affecting his well-being and even not leave his age. A new party leader must be groomed now
Or we fold the party.
and find a new vehicle. Yaani ni vitisho. Lazima mchakato uanzishwe wa kumtafuta kiongozi mpya wa chama cha ODM, la sivyo waondoke ODM watafute gari lingine, kumaanisha chama kingine cha kisiasa. Kwa hivyo wameshikana na John Mbadi. Ni habari mbaya kwa Oburu Odinga kuondolewa kutoka wadhifa ambao anashikilia kama kiongozi wa chama cha ODM na Ruth Odinga kama organizing secretary katika chama cha ODM. Now, I want to put this into perspective so that we can really understand why they are eyeing to remove Odinga's family from ODM. Lakini kabla nizame kuunda, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi eleki. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi eleki. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe, sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi, na uwashe kengele. Kwa nini viongozi hawa wanataka familia ya Odinga iondolewe ODM? Point number 1, party leadership, yaani uongozi wa chama cha kisiasa haswa ODM. Hayati Raila Odinga tangu kuanzishwa kwa chama cha ODM, yeye ndiye amekuwa akipeperusha bendera na kushikilia chama hicho kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Baada ya yeye kuaga dunia, wanaamini ya kwamba imefika wakati uongozi unastahili kuchukuliwa na mtu tofauti, wala sio kutoka familia ya Odinga. Huenda waziri huyu John Mbadi anamezea mate kuongoza chama cha ODM, ndio maana anarusha vijembe kwamba sio familia, hata sisi tuliweza kutoa usaidizi mkubwa.
Raila Odinga alikuwa chenye alikuwa kwa sababu ya sisi. Kusipokuwa na sisi, Raila Odinga hangekuwa amefika mahali alifika kama kiongozi wa chama cha ODM. Kwa hivyo wanataka kuchukua uongozi kutoka familia ya Odinga ili watu wengine waweze kuendesha chama hicho cha kisiasa ambacho ni cha ODM. Kwa hivyo huenda John Mbadi anamezea mate kiti hicho cha kuwa kiongozi wa ODM. Point number 2, PPG factor, yani broad based government factor. Kivipi? Vile inaonekana familia ya Odinga haijaelewana kuunga mkono kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto. Kivipi? Oburu Odinga ndio anaunga mkono Rais William Ruto, lakini Ruth Odinga bado hajakubali. Winnie Odinga bado hajakubali kuunga mkono kuchaguliwa kwa Rais William Ruto. Kivipi? Wakati tulikuwa na Linda Mwananchi katika kaunti ya Kisumu, Ruth Odinga ambaye ni woman rep ama mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kisumu aliweza kujitokeza na katika mitandao akasema, "We have decided and I'm almost to decide." Ikaonekana ya kwamba anamtetea Edwin Sifuna kwa kujaza wakati alienda kufanya mkutano katika kaunti ya Kisumu, jambo ambalo lilionekana kuwa aibu kubwa haswa kwa Linda Ground ya Oburu Odinga, kwa sababu walisema ya kwamba hiyo ndiyo ngome ya chama cha ODM, na Edwin Sifuna akaenda akajaza pale ikilinganishwa na vile ilivyokuwa inatarajiwa katika eneo lile la Kisumu, kwa sababu Sam Atandi ambaye ni mbunge wa Alego Usonga alisema ya kwamba hakuna wakora wataingia katika kaunti ya Kisumu. Sasa baada ya Edwin Sifuna kuingia pale, umati wa watu ukajaa, wakora waliokuwa na mpini waliokuwa wanataka kuzuia Edwin Sifuna kutoingia Kisumu hawakufaulu, walizidiwa nguvu. Sasa ikatumwa signal kwa Linda Ground kwamba hawana ground katika kaunti ya Kisumu ila tu ni Edwin Sifuna. Sasa Ruth Odinga akaunga mkono Edwin Sifuna kwa kujaza, akasema, "Now I'm almost to decide." Na hata kwa mazungumzo yake yeye mwenyewe ni mtu ambaye anaenda kuungana na Edwin Sifuna. Sasa kwa sababu uwepo wa serikali jumuishi, John Mbadi aliingia katika serikali hiyo jumuishi kupitia chama cha ODM. Anatafuta njia ni kivipi tunaweza kuwaleta pamoja hawa Ruth Odinga, Winnie Odinga, Oburu Odinga na wengine kushirikiana pamoja, lakini sasa imeshirikana kuonyesha ama kupitia vitendo. Okay? Sasa wanatafuta mbinu ya kuwaondoa wote ili ODM iweze kuongozwa na mtu mwingine tofauti na wala sio kutoka familia ya Odinga, kama njia moja ya kuwazika katika kaburi la sahau. Haya ndiyo tuliweza kushuhudia haswa katika chama cha KANU. Mliona vile sasa hivi KANU imeisha kisiasa, na huenda kuna njia ya watu fulani ambao wako katika siasa ama viongozi wanataka kuhakikisha kwamba ODM imezikwa katika kaburi la sahau na tusahau mambo ya ODM katika taifa la Kenya. What do you think? Je, wanaweza kufaulu kufukuza familia ya Odinga kutoka chama cha ODM? Wanaweza kufaulu kufukuza familia ya Odinga kutoka chama cha ODM? Ndio au la? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.